Kumekuwa na sintofahamu hivi sasa kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na nyota wao Clatous Chota Chama. Kama unafahamu, sintofahamu hii ilianzia kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Mbeya City pale ambapo kocha Robertinho wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba alipoamua kuweza kumfanyia Chama substitution na vitu kama hivyo, sintofahamu ikaanza kuingia pale. Sasa kukawa na taarifa kutokuwepo kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya kikosi cha Dodoma, lakini wenyewe Simba wameweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na nyota Clatous Chota Chama, na watu wengi wanajiuliza imekuwaje? Je, Robertinho hamtaki tena Chama na vitu kama hivyo? Sasa kupitia app ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kuripoti jumla ya wachezaji 7 kuelekea mchezo wao dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji kuweza kupata majeraha na vitu kama hivyo, na miongoni mwa wachezaji hao ni Clatous Chota Chama ambaye ameripotiwa pia kuwa na majeraha. Sasa wachezaji wengine ni Moses Phiri, Peter Banda, Henock Inonga, lakini kama ambavyo nimekufahamisha Clatous Chota Chama hatokuwepo pia kwenye mchezo huu kutokana na majeraha. Aidha pia ameweza kuripoti wachezaji watatu kuweza kukosekana kwa kuwa na kadi, lakini wachezaji hao ni Saido Kanouté ambaye ni nyota huyu, kiungo mkabaji, Mzamiru Yassin pamoja na Joash Onyango. Ni nyota ambao watakosekana kwenye mchezo unaofuata dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Na watu wengi wanajiuliza kama Chama ni majeruhi, je, aliumia wapi? Pengine ni mazoezi ama vipi? Na mbona taarifa imechelewa kutoka na vitu kama hivyo? Na kwa nini taarifa imetoka baada ya mashabiki wa Simba kuweza kuhoji Chama yuko wapi na vitu kama hivyo? Je, Robertinho hamtaki au vipi? Ipo hivyo na Clatous Chota Chama atakosekana. Sasa tusubiri la kuona kile ambacho kitazidi kutokea dhidi ya Chama, lakini ipo hivyo, taarifa imetoka hivyo kupitia Simba app kwamba Chama ni majeruhi. Yes, ipo hivyo, na endelea kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakifikiria, lakini pia hakikisha umesubscribe channel ya HTM News kwa habari nyingi zaidi za kimichezo. Hasta la vista.